Hii ndio hali tuliyoamka nayo Ankara. Snow is yani. Ni snow, Kiswahili wanahitaji snow. Ni nini kwa Kiswahili?
Theluji.
Theluji. Hii ndio hali tuliyoamka nayo Ankara. Ni mwendo wa theluji. Hapa baada ya siku mbili tatu sana itakuwa ni baridi ya mkata na shoka yani. Yani bila chai hii huwezi kutoka ndani. Yaani lazima unywe chai kidogo ili ujisikie mwili unachangamka. Kwa Uturuki tunakunywa chai, ila wenzetu Warusi huko wenyewe bila shaka ni vodka ndio inayosisimua. Ila Uturuki tuna theluji inachukuliwaje na Waturuki? Theluji ina umuhimu gani katika maisha ya Waturuki? Haya, twende. Ila mwambie kwanza na mwenzio asubscribe chaneli yetu, tuna mengi ya kukuletea. Baada ya kusubiriwa kwa muda mrefu, mwishowe theluji imenyesha katika maeneo tofauti Uturuki. Mkoani Ankara, hii ndiyo hali tuliyoamka nayo, theluji hadi mlangoni. Kwa mujibu wa Waturuki, theluji ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama ilivyo mvua isiyokuwa na madhara. Ikisababisha madhara, hiyo siyo baraka. Pole kwa familia za wahanga waliofariki katika mafuriko yaliyotokea katika ukanda wa Afrika Mashariki. Theluji inaponyesha huhifadhiwa na kuyeyuka kuwa maji ambayo hutumiwa katika vituo vya kufua umeme na hifadhi za maji ambazo hutumiwa katika kilimo na matumizi mengine mengi. Theluji inapokuwa nyingi, halmashauri ya jiji, kitengo kinachohusika na usalama barabarani, huwa kikiondoa theluji hiyo kwa kumwaga chumvi. Kwa nini kumwaga chumvi? Chumvi huzuia theluji kuganda, hivyo huzuia ajali, na kwa kuwa theluji iliyoganda husababisha kuteleza, basi kuna umuhimu mkubwa wa kumwaga chumvi ili kuepuka ajali. Na theluji inapochelewa kunyesha, basi Waturuki katika imani zao huwa hawachelewi kumwomba muumba theluji kama wanavyofanya Waafrika katika tamaduni tofauti kunapokuwa ukame na mvua kutonyesha. Theluji ni fursa ya michezo kwa wakubwa na watoto. Ila huwezi kukoga theluji kama tulivyokuwa tukioga kwenye mvua kusini mwa jangwa la Sahara. Acha nikaongeze chai yangu.